Walimwengu
Hawana wema,
walimwengu
hawana wema,
walimwengu
hawana wema,
walimwengu.
hawana wema.
Raymond.
Oui.
Shema.
Baba.
Mnaonaka huyu mwenzenu wa Kilongo mnamonaka namna gani? Sasa mnaishi mwe mwingine mko naona vinyiko tu vile.
Yaani Wakilongo kwanza bapasha atumuelewe kwa ide jour.
Depuis babake alikufaka mpaka saa hii niko naona mtoto yuko sasa anamwangia mai ya baridi au mko na mnawisha mai ya mcongélateur.
Donc vie vya kuongea pale shatwezi ya ndani ya moyo yake me gisi tukwa iko
Aisha tu badilika, anabadilika tu sana.
Sasa mnaendaka mnatembea kule kwenye mnaendaka endaka. Si mnatembea mwe mwingine mzima mnaimalizaka nyinyi.
Ndio tunatembeaka sana.
Aonake kwa baba na batoto wenyewe banasukula kwa macho.
Jiji mzee. Kwanza ile yenye nasema pale, asema batoto banamuke. Yeah. Papa. Manake ile moya kumtaia aseme fata u mwanamke ubie oa u mwanamke. Rafiki yetu ile aingiake masikio yake.
Hata kidogo.
Baba, baba yangu baba, mie mtoto wako wa Kilongo huyu baba. Baba, maombi yangu kila siku kwako baba. Njala inanitesa babako baba, njala mimi nakuwa kalombalomba mwa hii dunia baba. Sina tena rafiki baba, sina ndugu baba yangu, baba yangu baba, baba. Nilie tena mulugha gani njo nisikie baba yangu? Baba yangu, nakukumbuka baba, nakukumbuka baba yangu, nakukumbuka baba. Mimi natesekana kwa hii dunia ya Mungu baba. Nilishajiombea kifo, kifo nayo haipendi kuya kwa hii dunia. Sijui nifanye tena nini. Sina kwa kukimbilia baba yangu, sina kwa kukimbilia. Msaada yangu yote ni wewe. Sina tena wa kunipa argent de poche baba. Ninaanza fanya mwezi sipate hata 2000 francs.
Shie, gisuko natuona hapa. Anatukimbiza juu ya kusema sie tumwambia ke haoe. Haizi ikala bila mwanamke.
Na pale sasa ndio kwenye mimi niko.
Vyesikia nikwambie, ule ni rafiki yetu na tunamjua kweli. Nasikia eh? Mwhabari ya banamuke usimtai yake. Mimi nawaza tulifika kwake mimi na huyu jamaa. Tunaenda mtea juu ya nini angali nakala tu vile haizi tafuta mtu eh?
Haiko naoa.
Me alitufukuza mwake mnyumba. Tunamletea habari ya mwanamke na yeye apendane na mwanamke, donc akatufukuza saa benye hayaonaka hata.
Manake urafiki yenu ikaomba juu ya nani mumwambie tu maneno ya mwanamke.
Inawezekana.
Ile maswala kwanza mzee. Maswala ya kuoa tukitaia tu rafiki yetu maswala ye aoe, apashi bakia bila mwanamke.
Ndio.
Maana anapona kutukata na mpanga.
Kutufukuza make na make mimi sibajui make maneno za mingi tu zenye anaongea zamba. Mekumtaia mwa ao.
Donc
Haiko naingia hata masikio yake.
iko saa kichwa yake ishacheza mimi naona.
Haiko hata kabisa.
Sasa mimi nawaambia hivi. Mimi nawapatia kazi. Mali babake anachaka yote iko mikono yangu. Vitu yote iko mikono yangu.
Ndio.
Sasa mimi nawapatia kazi hii moja. Mwende kule, mwende nazunguruka. Apende asipende atao. Mnitafutie mkinga mmoja mniletee yeye hapa. Naongea naye mie peke.
Mzee.
Na naenda muoa.
Mzee, usituletee matatizo na ule jamaa, unasikia?
Mie mimi nawapatia kazi. Mkimaliza ile kazi, mtakuwa na kado.
Sisi tunaona sasa gisi vitesi tushinda juu kabisa ensamboe mzee.
Sikia, ona bro, sikia.
Aeleweki. Make ile moya kumtaya mwanamke. Juzi ndio anatufukuza baba.
Mie njoo nisabakia.
Leo tena twende
Mimi nakupatia kazi, utakuwa na kado.
Okay mzee, unasema kutakuwa pesa.
sa
Eh?
Kutakuwa kado.
Bro, suna kama makuta hii, tujitahidi tu.
Munatafuta mkinga mmoja mumulete hapa. Fie kabisa mwenyewe. Ule wa mzuri.
tumleta hapa kwako.
Minda moea wa kilo.
Hapa kwako.
Hapa kwangu.
Shinjo twende muletea mwanamke na tukie bote naye au ae.
Mie muniletee mkinga, mie mnionyeshe mkinga.
Donc tutafute mwanamke tumulete kwako.
Akose vile.
Mie peke nitamaliza.
Hapana, hapana, shinjo tumbebe mwanamke.
Okay.
Kukitendo alitufanyia sasa tuwezi mbebea mwanamke.
Sawa, inatosha. Kazi tu ndo mfanye kazi.
Oh, okay mzee, tutatafuta tu mwanamke, tutamtafutia kabisa kabisa, il faut aoe.
C'est très facile. Oui.
Rafiki yetu tunaona vraiment akili yake inageuka, tuwe kama tumkamate tena ae.
Mfanye kazi. Itakuwa sawa.
Okay mzee.
Donc mzee, kubile vitu iko tunaona iko facile sana. Kazi tutamaliza. Shemba chapa kazi vie.
Na ndio na mimi napenda uchape.
Sawa.
Na utena masikio.
Okay.
Sina tena thamani mwa hii dunia baba. Nanza niona sieleweki mwa hii dunia baba yangu. Eh baba. Eh baba. Kama uliendaga nitayarishia makao baba. Kama vinakushinda rudia mtoto wako, niko hapa nitakupokea. Hata saa hii baba nitakupokea baba. Mungu wa huruma, sikilie huruma. Maisha inanishinda, maisha inanishinda. Babangu ndiye alikuwa kila kitu baba. Babangu ndiye alikuwa kila kitu maisha yangu. Sasa hiyo niende kwa nani? Baba, yote nanifikia ni kwa sababu yako baba. Wewe ndio ulikuwa mmoja wa makimbilio yangu baba. Sina mbele, sina nyuma. Basi nitumie basi malaika wa mauti na mimi nibebe nikukute basi kule tuendeleshe ambiance yetu tulikuwa nafanya baba. Anibebe na mimi nikukute kule kulienda. Hivi unakawia kurudia. Iliparo ulikutaka vya mzuri kule baba. Ndio maana inatumwa nakawa na kurudia baba. Nilikujengea nyumba baba. Hii nyumba nilikujengea juu upumzike mahali pema.
Walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema.
Jambo. Mami nono ko bagizi bagizi ni chwa nini kaka?
Ani, naona niita hapa lakini saa ni sangu ya kazi.
Abe. Mi najua na mbona una keki tofauti leo?
Unajua ni haiko kila kutembea makenjo natembea na vitu ya kazi, niliviacha kwa kelke pale kwa rafiki yangu.
Hapana, mi nishazoea kuona na uzi, mara mashindano, mara manini. Naona hauna leo avyo nele kabumbi yako hakuna hapa. Fiu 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 fiu.
Ani ile ni vyombo yangu na murakontre yako siwezi kuya navyo. Niliviacha tu kelke pale, bokalibizi kwa niitike kwanza mwaliko.
Sasa mi ningependa nivione.
Hata kesho utaviona, wala usijali. Tuongee kinafanya tuko hapa saa hii.
Sawa.
Ani, unajua leo ni siku yangu ya kwanza ya furaha na ni siku yangu ya kwanza muhimu ambayo nilikuwa natarajia ifikie, lakini nashukuru sababu naona kama leo inafikia. Siku nilizaliwa nilifurahi ya kwanza na leo naona nitafurahi ya pili.
Mami nono kwa baridi baridi nijua nini kaka?
Ndio hali yangu tu.
Sawa, pardon, usiseme sasa mimi nakusimamisha na mimi naona iko saa mawazo yako iko mbali, mimi njo Elite. Niko tu mtoto moya mwetu. Atukwe wawili, sina mkubwa, sina mloko, sina kaka, maana niko tu banizala tu mimi peke mwetu mtoto mmoja. Ndezi pendo kwe kaka. Mboko kimya kaka.
Hmm? Bon, niko nawaza mbali. Pardon vraiment, niko nawaza mbali sana.
Ndio nilikuwa nakuexplique hivi. Niko mtoto moya mwetu, jina langu Elite. Niko mtoto moya mwetu. Maana sina mkubwa, sina mloko, sina kaka, maana niko tu mimi peke anizala tu mimi peke. Ndezi pendo kwe kaka.
Okay. Mimi nashukuru sana kujua jina yako. Mimi nashukuru tena kufahamiana. Na mimi njo banaitaka Handsome Boy. Na unaweza niita pia wa Kilondo. Merci dad.
Pardon kwa ile yote pale haina hata shida juu iko so natawa za contraire na gizi mimi nilikuwa kwambia. Unasikia kaka? Ndezi penda mimi nao tukue ba fiancé. Maana tupendane tukue babi na bwana. Hapana kaka na dada yenye ulikuwa unawazia sasa juu mimi nakwambia ndezi penda kwa kakangu fiancé wangu juu maana nishakosa hata mtu mmoja matezi kwa karibu yangu sasa gizi mimi nakuwa mimi peke munyumba. Mamangu akisikia sekwe nishakuwa na mtu atezi furahi sana.
Bon, ni si comprendre, nikuwe fiancé wako inamaanisha nini?
Ndiyo. Tukue tu ba fiancé, tupendane. Hapana ile yenye uliwazia sasa mimi nakwambia tukue bakaka na dada njoo vile.
Sasa unako unanishangaza sana. Depuis huko mwai mwingine huko hapo nasimama, ulikuwa unaona mwingine mwanaume bwana anapita hapa ulikuwa kunisimamisha.
Sikumona. Nisho na banaume ba mingi sana sana sana. Tame bien sûr hakuna mwe mimi napenda, wenye mwe mimi napendaka. Na mimi na yao unajua pita njia sana. Ndio maana nipenda nisimame hapa leo juu nikwambie. Isinibakilie muko ifo nijidécharge.
Eske dada, unachanganyikiwa?
Sichanganyikiwa kakangu, nakupenda ndio mimi.
Uko sawa?
Niko sawa kakangu.
Uko sawa?
Niko sawa. Mimi nakupenda.
Maana depuis uko mwai mwingine yote unasimama hapa, ulikuwa uyaona hata mwingine mwanaume mwenye anapita.
Nilikuwa hata siamona kabisa, niliona tu wewe tu. Juu mimi naona zoea enda huku, ndio nikasema nisimame tu hapa leo nikuchunge juu nikwambie.
Ani, tangu ile siku nilikuona mpaka leo sina amani. Najua utajiuliza sina amani juu ya nini, lakini Ani, wewe ni mwanamke mzuri, una urembo, una ubora wa kupendwa. Nikiangalia hali yako gisi huko, nikiangalia hali yangu, sijui kama maneno yangu itapata kibali.
Labda ni maneno gani?
Ani, wewe ni mwanamke mzuri ambaye unapendeza, uko na umbo ya mzuri na unafaa kwa jamii. So tangu siku ile nilipokuona mpaka leo naona kuna kitu kinazalika upya ndani ya moyo wangu. Ani, ile ndio kweli yangu.
Nicholas, na mimi nilikuwa nakutafuta siku za mingi, ile siku pia tuliachana pale. Nilikuwa najiuliza na mimi ndakuona yeye. Juu ile siku nilitokea kukubali zaidi yako pia.
Ah? Ani, Ani, labda sisikie. Rudilia tena na useme.
Hii hali yangu kwa maisha niko nayo, nikikuangalia, ama kweli Mungu yupo. Ani, kusiku zenye nilifurahi mu maisha yangu, leo naweka kumbukumbu. Nafurahi zaidi ya kufurahi, nafurahi zaidi. Ani, nashukuru. Japokuwa siamini, lakini inanibidi niamini.
Oh, mimi ni kipi sasa?
Ani, kwa hali yangu maisha yenye niko nayo na kupendewa na mwanamke kama na wewe, Ani, kwangu ni kama ndoto.
Mimi natokea ukubali gisi ulivyo tu.
Ama kweli usijihukumu kwa hali uliyokuwa nayo, sababu hata kama unaweza kuwa hauna kitu, lakini kuna mtu anaweza jua thamani yako. Naamini ile neno leo. Ila sawa Ani, naomba nikuache nikimbilie kazi, sababu pia muda inanistaki. Ani, nashukuru.
Hey, magalo ni mbona unanishangaa?
Ewa kushangala juu mimi naishiwa naona kwenye unachomoka. Tunachomoka mayani, nachomoka kwa kia kwa na furaha mingi ya mingi.
Sikia nikwambie rafiki yangu. Leo mimi napata mimi napenda na ncho nilikuwa naye pale.
Mapata mwenye napenda?
Ndio. Maki ncho furaha yenye niko nayo, sio taka niipatie yako nani.
Leo pata mwenye napenda?
Ndio.
Leo unafikia mkupenda we.
Eh, maki mimi sipendaki.
Mara mimi naishiwa.
Ah, unataka nishangaza warafu.
We?
Eh.
Mara ule mwanapenda yuko tajiri.
Manake tu wa makuta ndio anapashwa pendewa. Mwenye mimi napenda mie ni Nicholas. Ndio.
Mara labda iko ule mwenye mimi najua.
Ndio ule umwe mnafamia ndio mwenye mimi napenda.
Umashona viatu.
Ndio kazi yake, haiko kazi. Si ni kazi sana ingine. Ah.
Shona viatu.
Walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema.
Mie ko nilikuwa nabambia mnishauri, simnia kama akili yangu navuruganika, sio hata kama nifanya
Korodo wako tena shakoroga.
haiko hata habari ya yeye unaya kama mimi nakuwa naye na mimi nampendaka. Kuna mwanaume mimi napenda saa ule, lakini kuko mwanaume mwenye aniambia siku atafutia rafiki yake mwanamke wa kuona na biko na mali. Sasa ndio nishakuwa sio niko njia panda, sio niende wapi.
Sasa da Elite na da ninyi wote mimi nabasikia. Bo. Vaut mieux kwa mimi niza kuencourager juu kwangu mimi nizo vile ni grande chance yako. Juu una kama kupata ule mwanaume mwenye banasema tu iko na kila kitu. Iko na kila kitu chini mewe ukikubali tu kwenu.
Tatizo mimi niko na mwenye mimi napenda.
Jua anapata mwanaume mko kila kitu ndio ampeleke.
Hey, da Elite we kila siku korodo korodo. Nicholas Nicholas anampenda hivi.
Mimi nampenda. Kama anipatie kitu eske wewe nakuluma nini?
Miaka ngapi muko naye yasema kitu kwenu ationa kitu anakufanyia?
Ah,
Hey.
Una Elite unafanao yapata kukupenda.
unampenda. Ah.
Achana na maneno ya Eveline. Kazana na korodo wako mshatoka mbali. 4 ans déjà même si ati hata 200 francs kiato kwenu.
Hey.
Siku atapataka mali, akishona viatu anapata mali ya kukuoa, anapeleka mali kwenu. Kisha mwambia si akazani na mali. Njama mariage zeziko akufa ovyo hizi. Ko sawa wewe.
Hey, okay. Sawa, niwasikie. Unamshauria we mama mshauri. Lakini mimi niko na yangu.
Aha, tunakusikiliza wewe yako.
Unaona mie? Mie naona hivi. Niliacha masomo mie, ndio nitafute mwanaume. Nachoka na masomo, naanza penda mimi niolewe. Asa ule mwanaume siampata. Mewe ushampata unaleta bombasi, unapenda ni klasi korodo siweka mtandao wapi?
Wewe pale ukishanyota aushaurie nini? Uache masomo juu leo kisha akushaurie.
Eh, mimi niliacha masomo juu niolewe. Nikipata ile bahati.
Okay, basi basi basi.
Yaisha.
Mwa vile kwa mimi nawaona.
Atashuka tu pale, mimi nasamba.
Hivi. Biko baga.
Poa.
Sawa tu.
Muko bien.
Yes, tuko bien.
Mnafurahi sana kisi mnawaona manake.
Njoo.
Mungu kwa ananipenda kabisa. Lolo nilisimama hapa kwa mwenye ananiambia nimchunge hapa alifaa kabisa, taka ananichelewesha.
Basi mimi nakusikia wewe na mimi nakusikia na wewe. Nishabasikia nyie wote. Mimi nasikia. Sina ya kubajibia, mimi naenda kwetu.
Kia Eveline, kuzaliwa maskini haiko kosa. Kosa ni kukufa na maskini. Achana ani akazane na Nicholas.
Achana na korodo tena wapi na korodo.
Maana yenye mimi nabaitia hapa. Yenye mimi nabaitia sana sana mnono ule rafiki yenu juu mnatembea batatu.
Ah, nani Ensamboi
Ensambo.
Ule. Juu maana ule garçon mnampenda sana.
wa Kilungu.
Nilionana naye juzi. Napishana naye munjia kalikuwa toka wapi? Yote macho na muvimba kalikuwa alia kaa eka walimupiga kwa alitoka kamisi yu. Ndio nikamsimamisha mimi venye alinijibia kabikukwata na maana. Ndio nikasema umweni twale nimero yako juu nibaite nyi bawili nibatie mudili.
Ndi? Niliona.
Hasa ule rafiki yenu mimi nampenda sana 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 sana.
Ah, huko danga kupenda sana sana.
Mpenda.
Wewe utakuwa uko Mungu.
Shemo kwa sikia sagizi James na kwako.
Ah.
Ni kwa samongo jua nini?
Wewe useme tu kwanza, shi tusasikia donc unapendaka rafiki yetu sana.
Wewe ushasahau jina langu juu anze niita James. Kisha Raymond unaisahabu. One.
Sawa.
Usiko tena niita James, pende James.
Mimi na wajua ni bagarso ya kijijini, mkishafika mjini mnabadilisha majini.
Ah, unaona si hata ni sarau.
Sawa, biko hivi Raimonde.
Okay, wewe tufasirie basi ya zaidi.
Simusikia si niwaambia biko mimi ndio nilibaita au niende?
Okay, tuambie.
Mimi nasema hivi, maana mufe mfogo yote ule rafiki yenu anipende. Juu mimi niko na msipe kwa katala.
Eh?
Sasa mimi naona nyi wawili. Juu ni rafiki yenu sana kwa na mwachanake kwa nashangala kizi nyi wawili nyinyi mnakia yeye hakuye.
Wewe ongee tu tuko nakusikia.
Wewe useme.
Ndio mimi nasema hivi maana wewe na wewe. Yoyote ile nye mtanilomba niko tayari kuwapatia hayo. Yoyote ile niko tayari kuwapatia hayo. Mimi lazima kwanza
Si unasikia kisi anaongea?
nipate kwa Ensamboi. Maana
Yote yenyewe uta.
Ensamboi utampata.
nikishamutia tu mwe mikono yangu.
Ensamboi utampata kupitia
Na nipende sasa tu kizi mimi namupenda.
Okay, sikia nikwambie. Unasema kila kitu yenyewe tutapenda uta.
Yoyote ile mnanisabu.
atatupatia, maanake hata yeye anaweza tupatia.
Sans oublier que chez tunakuwaka ba homme d'enfer, unasikia?
Oh. Ah.
Me tukisema tupange kitu na pale pale tunapanga.
Sasa niko nabauliza mnanisabu, mnasabu kwetu.
Okay, saa hii kila kitu itaenda fresh.
Okay, dada, angalia, angalia. Tutajitahidi. Tutajitahidi.
Maana mujikaze,
Bongo Raymond.
Ah, sheni ni poa kabisa.
mujikaze.
Kugisi anasema atatupatia kila vyenye tutapenda.
Ah,
Donc suna hii inakuwa ni deal, inakuwa ko.
ndio business.
Ushikaze asi ya tele mwanzio ikuele ya courage ya kupatia courage kumwelewesha naye haiko jambo rahisi.
Njoo neno ya busara.
Maana leo mnabatia mjini na leo mnaanza lomba makuta lakini
Ah, we na we si tuko naangalia, ona hata mtu mwenyewe kwenda uza kalanga bana.
sawa bishe pale $5 kwa hii mutauza inite.
Okay. Hapa sasa unafaa bien.
Mkwasikia maana mufe mwaye yote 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 ni mupate.
Tuone.
Hapa pa biko rahisi, sikope tu.
Okay.
Unasikia? Mufe mwaye yote maana mjikaze msipatie suite mwa ideju.
Ah, mimi nakwambia
Juu mtapata zaidi kushinda ile.
Unaona sai utaona tu maki hapa affaire inaisha.
Nikishamurasire tu maana. Kuma $5 ni cha ya rangi kwangu nikisharasire.
Affaire inaisha Bongo Raymond.
hakuna shida tena manake we sasa tunataka wakilia contract mimi na we ujiprepare tu mzuri.
Aya, deal hapa kabisa inabidi.
Bonnement avec succès, unasikia?
Tutamwambia kabisa.
Kila kitu iko namalizika, me usitukuletee yeye tena ndio tuangushe.
Hapana, na mimi ni kwa sababu ile kalite. Na mimi nilibaita nibatie mziki juu mimi batumainie.
Voilà. Na mimi naona uko clair sana juu wewe uko amza.
Ah, Raymond.
Unanisabu?
Eh, tukimbizie muda
Tunania
Tuwai basi.
bosi. Sawa, mimi nakwambia kila kitu inamalizika.
Sasa onjo sie tukuogopa, usie tukuogopa.
Make mujikaze, mujikaze msomo haya yote.
Okay, sunaka kumuelewesha ni kitu ngumu sana.
Mujikaze nipate suite mwa ide juu.
Ndio Raymond. Kila kitu mimi nakwambia itaisha pale pale.
Poa.
Walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema. Walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema.
Raymond.
Ukipenda unaniita Gelo, unapenda.
Majina za sawa tu.
Sawa.
Sa?
Sasa shie tuko hapa tushakutafuta sana.
Mm.
Eh?
Ndio.
Na tukaona iko sawa Mungu anatukutanisha na wewe leo.
Mhm.
Lakini tuko na mwenzetu anakosa tu kitu hii.
Mhm.
Kitu moja.
Kaisha tafuta
Aishaka kuwa na mali.
Mm.
Kila kitu iko nao lakini
kitu
kitu moja.
wakuyua gérer sasa ile mali pamoja na yeye.
Ah, pale ndio nilikuwa na sababu rafiki yangu pale.
Unasikia?
Okay, pale ni safi.
Donc sere tusikubebe mafumbo.
Mm.
Donc tuko na rafiki yetu moya njo wa kawaida sana, anapenda maisha mzuri, viko na maisha bien.
Ndio wa kiroho.
Tungekusii sana umusikilize sana kidogo juu wewe unastahili kabisa kuwa pamoja naye.
Kwa hiyo uzuri yake. Yeah. Na ndio mangosi anapenda kule nyoyo.
Na aliniambia anapenda bafia mwekunda sana, heureusement tunaona vile mwenye iko mzuri.
Pale ukifika tu. Ah, leo Mungu anasaidia. Mbona dadangu tusikucheleweshe.
Mm.
Ule mwenzetu anaangamia sana. Yaani yeye anaangamia.
Ndiyo.
Na akikupata wewe kisi huko mzuri yako tukikuangalia.
Utamtengeneza saa wewe gisi unashimama. Vraiment tu es belle comme la Belgique.
Vraiment.
C'est ça.
Oui.
Bon, sio kama tunaweza kupata aina nimero yako ya telefoni juu tukukutanishe na yeye.
Numéro mtapata, niwapatie.
Ndiyo.
Ndio. Nasema
Ndiyo.
09
09
90
na mazembe yake ile.
9
Mazembe yake hata kwenye kutoa
4
4
nani.
20
20.
4 67.
Okay. Manake kupitia hii tutakupata.
Piga tu.
Mtanipata.
Angalia, hii ni vili moya mzuri yenye she tutapata hako bimakuta.
Ya dadangu maki utatufurahiaka tu.
Sawa sawa, nasikia eti.
Unasikia?
Okay.
Tunakusii sana. Sasa tutakupigia metu ishakuwa naye.
Nzi.
Ujikaze ukue sana usipoteze hata mtu ni mtu mwenye anatembelea magari.
Mbele ya wakati.
Na appel mukipiga tu pale pale na
Pale pale ukosa nyo moto yako
Kweli? Ah.
moto.
tutakutumia.
Bien.
Poa.
Utatusalimia wenye banatujua kule kunenda.
Sawa tasikia.
Okay.
Okay.
Bye.
Sawa.
Poa poa na shie courage sana.
Eh bwana.
Eh.
Eh bwana. Unajua kama
Jebo.
nilizania kama sasa ngoja ule hiyo rangi yake tu. Ndio nani? Mnatafuta nini kwangu?
Tunapata fra. Kweli usheri sasa tu atamuona.
Twende kwanza unana naye. Si unajua kama Aisha.
Una
Walimwengu hawana wema, walimwengu hawana wema, walimwengu.
Unajua hakuna kitu kinachoniumiza sasa vile kenye niko nasikia, lakini siaminia kama ni kweli. Hiyo bali kweli mtu kweli wa kukubali mali iende kwenu.
Basi wewe nikakwambia tuoane unakataa. Haupendi.
Ukome kunifuatilia, nishakuwa bibi wa watu. Nishaolewa, nishaishi mwangu.
Animari, kumbuka kwetu tulitoka. Animari, kumbuka nakupenda.
Ndiyo, niko kuambia tukamatane tuishi pamoja. Unaniambia kwa tayari. Mimi nishaolewa, nishakuwa bibi wa watu. Ukome kunifuatilia bishe pale.
Nishawahi kulia mara pili tu. Siku babangu alikufa na siku yangu ya kuzaliwa. Lakini leo mimi nalia mara tatu.
Donc mzee, kizani kazi ulitupatia tuishamaliza na kiini yetu ya kufika hapa tena sai ni juu itezituletea ndio probleme. Rafiki yetu akijua kama shie ndio tulitafuta ule bibi tumulete kwako. Ndio maana tunakusihi sana mzee.
Walimwengu hawana wema, walimwengu